Hapa Majmuatul Fatawa mujalladi wa 24 ukurasa wa 166. Aliulizwa katika ukurasa wa 165. Sawa, aliulizwa vipi, hal yajibu talqinu almayyit ba'da dafnihi am la, je, ni wajibu kumsomea talqini mayit ikiwa tayari ashazikwa au sio wajibu? Akajibu Ibn Taymiyyah akasema talqinuhu ba'da mautihi laysa wajiban bil ijma' wala kana min amali almuslimin almashhur bainahum ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa khulafaihi bal dhalika ma'thurun an ta'ifatin min as-sahaba ka Abi Umama wa Wathila ibn al-Asqa'. Famin al-a'immati man rakhasa fihi kal-imam Ahmad وقد استحبه طائفة من أصحابه وأصحاب الشافعي، ومن العلماء من يكرهه لاعتقاده أنه بدعة. فالأقوال فيه ثلاثة: الاستحباب والكراهة والإباحة، وهذا عدد الأقوال. Ibn Taymiyyah anasema talqini kwamba sio wajibu kwa ijma'i, sawa, kwa kauli ya Imamu Ibn Taymiyyah. Na jambo la talqini alikuwa mashuhuri sana zama za Mtume na zama za makhalifa wake. Akasema bali jambo hilo limepokewa kwamba baadhi ya masahaba waliokuwa wakifanya, sawa, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanya kama alivyokuwa Abu Umama na Wathila walikuwa wanafanya jambo la talqini. Akasema vile vile miongoni mwa maimamu kuna walioruhusu, akamtaja Imamu Ahmad kwamba ameruhusu. Sasa na kuna kundi sasa ambalo kwamba lililokuwa linapenda sana ama limependekesha zaidi jambo la nini la talqini lifanywe. Sawa, na ashabu Shafii vile vile nao sasa ashabu Shafii nao wamelipendekeza zaidi jambo la talqini lifanywe, halina ishkali aina yoyote. Akasema kuna miongoni mwa wanazuoni kwa wao ni nini, wanaona ni makruh, kwa wao ni karaha. Sasa wakitakidi kwamba jambo hilo ni nini, ni bid'a. Akasema maelezo yote ambayo kwamba tulioyatoa, kauli zitakuwepo ngapi? Tatu. Sawa, kwamba alistihbabu jambo hilo ni linapendeza zaidi katika sheria, hiyo talqini itaingia katika fungu hilo, au itaingia katika jambo zima la makruh, au itaingia jambo zima la nini, la ibaha, kwamba watu wafanye. Sawa, na akasema na hii ndo kauli ya nini, ya uadilifu. Sawa, wala usianze tena kuwakataza watu sasa jua swala zima kama hilo. Lakini ukishuka chini kuna maelezo marefu. Ukishuka chini aliulizwa tena huku chini akasema watahqiqu annahu jaizun. Sawa, watahqiqu annahu jaizun, kwamba ina